Bana, Wasafi Digital bado tupo katika pitapita za jiji la Dar es Salaam tukitazama hali ilivyo kuelekea katika dabi ya kesho. Tupo katika tawi la Mpira Pesa Magomeni. Wako vizuri, watatuambia kiunyonge, watatuambia wanatazamaje mchezo, watatuambia. Tuanze kwa majina, lakini pia nataka utuambie hali unavyoiona kuelekea katika dabi ya kesho. Yanga huyo hapa.
Mimi naitwa Mwanyoka. Kuelekea dabi ya kesho, si tumeshashinda. Tumeshashinda na tunapeleka timu kuthibitisha, na tayari tumeshashinda kwa sababu tunacho kikosi bora, tuna kocha mzuri, tuna uongozi imara. Kesho tunashinda goli 2.
Kwa nini imekuwa kwa kujiamini na mapema hivi?
Sisi tumesajili wachezaji wanaume wa kazi, wenzetu wamesajili wavulana. Kwa hiyo sisi tuna wanaume wa kazi, kuna Okra, kuna Okwa, kuna Sako, kuna Chama. Kwa hiyo tuna watu wa kazi ambao sisi tuna kauli mbiu we are unstoppable. Wenzetu wamekuja beauty beauty. Kwa hiyo beauty ni kitu kizuri zuri, yani laini laini. Kwa hiyo kesho tutawaonyesha kazi. Kesho tunachukua kombe, tunarudisha kisasi cha mwaka jana, tufunga goli 1, sisi kesho tunafunga goli 2.
Hii imekuwa kubwa sana kwa Simba kwamba kisasi kisasi, mnataka kabati lenu lirejeshewe vikombe ambavyo vimeondoka.
Yes, mwaka jana walitufunga na wakatudhalilisha sana, wakatucheka, wakatuimba kwa nyimbo nyingi. Kwa hiyo safari hii tunakwenda kulipa kisasi kwa sababu tunazo sababu nyingi. Sababu ya kwanza, tuna kikosi kizuri, lakini pia tumejipanga. Na safari hii tunahitaji, haya ni maandalizi ya kwenda CAF Champions League. Kwa hiyo kesho tutawaonyesha kwamba we are unstoppable.
Mwaka jana mlikuwa na wimbo ama neno lenu, tambo zenu kwamba hawaamini macho yao, lakini kama nyinyi ndio hamkuamini, vikombe vyote vitatu vikaondoka vikaelekea Jangwani.
Maana hawaamini macho yao kwa sababu walisema sana kwamba Simba hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo hawaamini macho yao kwamba tulifika robo finali ya kombe la shirikisho. Lakini pia hawaamini macho yao kwa sababu tulikuwa na wachezaji wazuri, akarudi Chama na watu walisema hawezi kurudi. Kwa hiyo ilikuwa ina maana kubwa, hawaamini macho yao. Kwa hiyo safari hii tunakuja na we are unstoppable, hatujamaliza. Kwa hiyo tunawafunga ngao ya jamii, halafu tunakwenda kwenye ligi mwezi wa 10, tunakwenda kuwachapa tena.
Mmejipangaje pangaje kutokea hapa tawi la Mpira Pesa Magomeni kuelekea katika mchezo wa kesho? Mnaona mkiibuka na ushindi?
Kwa jina naitwa Saidi Abdalla, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Mimi cha kusema tu kwamba game ya kesho kila nikitazama kikosi changu unaona kwamba hakina mapungufu. Nimejipanga na na imani pia nitashinda kutokana na kwamba wachezaji tuliokuwa nao mwaka huu si wa kubangaiza wala wa kutafuta. Wachezaji tuliokuwa nao mwaka huu ni wa kupambana, na wao wenyewe wanajitambua na wanajua kilichowaleta hapa ni kitu fulani. Sio kama yule Okwa ametoka kwao, umeona? Anataka kupatikana, yani alitaka kupata mizengo kama yale ya Manzoki, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe akaona msinitanie. Mimi ile chama nalikubali na sifa zake nazipata kimataifa. Umeona bwana? Kwa nataka nikapata burudani huko.
Sawa, hebu tutandikie kikosi chako ambacho unatamani kianze kesho katika kumlaza Yanga.
Kikosi cha kesho hapo goalkeeper Kakolanya, Mohamed Hussein Shabalala. Huku kuna Shomari Kapombe, Shomari Kapombe kati na Mweka Inonga na Watara. Umeona bwana? Pale kuna Sako, Okwa, huko kuna Okra, umeona bwana? Kuna Chama pale Mtumbaya, umeona bwana? Alafu sasa mbele mbele kule, kuna Kibu Dennis nikimweka winga kule. Mwisho kule anamweka mzungu wangu ule ambaye jina lake limekuwa ni gumu kidogo, lakini
Wamezidi hao yule, wamezidi wachezaji hao.
wamezidi. Basi wanatosha wao. Wanatosha wao.
Kwa hiyo una kikosi kipana kiasi kwamba
Kikosi changu mimi yani nikipana mpaka wengine sasa yani wananisubiria. Mwaka huu sisi hatufungi magoli ya kubahatisha. Magoli ya safari hii Simba akikutana jamaa yetu yule, wala kupapasa kwenda kwa mama. Maana wale wakidraw au wakifungwa tu wanaenda kwa mama. Sisi hatuendi kwa mama wala kwa bibi, tunajitegemea.
Morrison karudi kule.
Morrison yule mwendawazimu tu tunajua watu wasiomfahamu Morrison kwao ndo wataona kama ni lulu, lakini kwetu sisi tunamuona kama kichaa tu. Morrison ni kichaa kwa sababu Morrison ameondoka. Morrison kuja watu wawili wenye akili zao. Pana Okwa, pana Okra. Hao ni watu ambao wanajielewa. Na mpira safari hii yeye mwenyewe pia hatuamini katika macho yake kwamba ataona do I say, yani nimekanyaga mkojo, kwa yote ni yale yale.